Mabondia wawili kutoka nchini Tanzania, namzungumzia Kassim Mbundwike aka Mfupa wa Sokwe pamoja na Yusuf Changalawe, hii leo wamekabidhiwa rasmi medali zao. Kwa ujumla mabondia hao medali mbili katika halfa ambayo imefanyika mapema siku ya leo kwa kutunikiwa hizo medali za mchezo wa ngumi, na medali hizo zimefanyika hii leo katika mchezo wa fainali wa mapambano hayo ya ngumi. Tanzania imepata medali mbili kwa upande wa mabondia wake wawili, Kassim Mbundwike pamoja na Yusuf Changalawe. Huyu Kassim Mbundwike aka yake anavyopenda kufahamika ni Mfupa wa Sokwe. Sasa harfa ya kwanza kabisa ya Tanzania imekuwa majira ya saa 6 za mchana kwa saa za huko Uingereza, lakini kwa hapa Tanzania ilikuwa ni saa 8 za mchana katika uzani wa light heavyweight kilo 75 mpaka kilo 80, ambapo Changalawe ametunikiwa medali ya shaba, yani bronze. Na mpaka kufikia muda huu ninavyozungumza ni kwamba Tanzania imefanikiwa kushinda medali tatu, ambapo mbili ni za shaba zilizotolewa katika mchezo wa ngumi na medali moja ya fedha ambayo imetokana na mchezo wa riadha kupitia kwa mwanariadha Felix Simbu. Na mara ya mwisho nchi yetu ya Tanzania kupata medali katika michezo hii ya Jumuiya ya Madola ilikuwa ni miaka 16 iliyopita katika michezo iliyofanyika huko Melbourne. Ilikuwa ni mwaka 2006, ni miaka mingi kweli kweli, dhahabu moja na shaba moja, na kurudi mikono mitupu New Delhi 2010, Glasgow 2014 na Gold Coast 2018. Kwa utaona ni jinsi gani wanamichezo hawa Kassim Mbundwike pamoja na Yusuf Changalawe walivyotutoa kimasomaso, bila kumsahau Felix Simbu wakitutetea Watanzania katika michuano hiyo ya Jumuiya ya Madola, ambapo Tanzania tunawakilishwa na mchezo wa riadha, ngumi, judo, wanyanyua vitu vizito kwa upande wa watu wenye ulemavu, bila kusahau mchezo wa kuogelea. Kwa hiyo tumepeleka jumla ya michezo mitano. Tumejitahidi kusema kweli wa Tanzania kupitia kwa wanamichezo wetu ambao wametuwakilisha huko katika mashindano hayo ya Birmingham Uingereza, mashindano ya Jumuiya ya Madola. Sasa na kuwekea picha za Watanzania wenzetu Kassim Mbundwike aka Mfupa wa Sokwe pamoja na Yusuf Changalawe wakati wa kukabidhiwa kwa medali hizo hii leo. Lakini nikwambie tu tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kile ambacho unakiona kuhusiana na mashindano ya Jumuiya ya Madola na wanamichezo wetu, mabondia, wanariadha, wanyanyua vitu vizito, waogeleaji, halikadhalika bila kusahau kama nilivyokuambia mabondia hao ngumi ambao wametuwakilisha vizuri katika mashindano hayo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini nikukumbushe tu kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, na bila kusahau na kuwekea video na picha za mabondia Kassim Mbundwike aka Mfupa wa Sokwe na Yusuf Changalawe, picha na video zao wakiwa wanakabidhiwa medali hizo.
Tunashukuru sana. Kwa kweli tunashukuru sana. Mashindano haya yanakaribia mwisho. Kesho ni siku ya fainali. Kwa bahati mbaya sana tulikuwa na wachezaji wawili kwenye boxing ambao tulitaraji wangefika fainali, lakini pointi hazikutosha. Tunashukuru sana kwa hatua tulizofika. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa maana ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa rasilimali walizotupa katika mashindano haya. Mara ya mwisho Tanzania kurudi nyumbani na medali ilikuwa ni mwaka 2006. Tukashiriki 2010 hakukuwa na medali, 2014 hakukuwa na medali, 2018 hakukuwa na medali. Lakini kwa kweli kwa juhudi na concentration ya Mheshimiwa Rais kwa kipaumbele kwenye michezo, mmeona wenyewe tunarudi nyumbani sasa na medali tatu. Changalawe na Mbundwike leo hawakuweza kufanikiwa kwenda kwenye fainali, lakini tumeonyesha watu wote wanajua hapa kwamba Tanzania inashiriki. Mnaona hata watu wa video sasa Tumefika.